Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Utakachoamua, utakachoamua, utakachoamua. Mambo mangapi umeamua yakafanyika? Mambo mangapi uliamua yakafanyika? Kuna uwezo katika kuamua. Kuna watu uko kiwango kile kwa sababu haujaamua. Kuna mambo umeogopa kuamua. Kuna mambo umeogopa kuamua. Kuna hatua umeogopa kupiga. Kuna mambo umeogopa kuamua. Amua. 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 Kwa tunaimba amua, amua mwenyewe, amua, amua mwenyewe, amua leo. Amua, amua mwenyewe, amua, amua mwenyewe, amua leo. Hiyo inapigwa na biti ya Kibaluya yani. Amua, amua wewe mama, amua, amua mwenyewe, amua leo. Amua, amua mwenyewe, amua mwenyewe, amua leo.
Amua, mwenyewe, amua leo.
Amua, amua mwenyewe, amua, amua mwenyewe, amua leo.
Amua, amua mwenyewe, amua, amua mwenyewe, amua leo.
Bwana Yesu asifiwe. Unafanya nini? Unafanya nini? Amua. Kuna watu unaweza amua tu kuachana nao, unaamua. Praise God. Kuna vitu unaamua kuacha. Kuna pombe unaamua kuacha. Kuna migokaa unaamua kuacha. Kuna tabia unaamua kuacha. Naamua, huambiwi. Kuna vitu unaweza ambiwa mara nyingi usiache, lakini kuna mambo unaamua. Kuna watu unaamua kuachana nao. Vikao vinaweza kalishwa isifanyike lolote. Maombi yanaweza fanywa kusifanyike lolote, lakini siku unaamua, when you decide, it happens. Kuna mambo unaweza amua kwamba mwaka huu nimeamua I will save. Hii mwaka nitaweka weka pesa. Amua. Huu mwaka nitaachana na marafiki. Huu mwaka nitaachana na hii tabia fulani. Naweza kuwa ni tabia ya siri. Hallelujah. It might be a very secretive thing, lakini inakukosanisha na Mungu. It can be a secretive affair. Kuna mahusiano ya chini ya maji tu. Kuna tabia isiyoelezeka chini ya meza. Amua, amua. There, and let me tell you today. Praise the Lord. Let me tell you today. Kuna viwango huwezi fika ukiwa na tabia fulani. Kuna pesa huwezi shika ukiwa na tabia fulani. There are levels you can never. Kama bado hujaamua kuwa beggar, the day you stop to beg from people, the day you stop to compromise, you have compromised enough. Umefurahisha watu ya kutosha, amua. Lolote unaloamua litafanyika. Mtu mmoja aseme amen. Wakati unaamua, you speak. I, mimi fulani. You see, when somebody is bewitching you, they first call their name. Anakuuliza, umenitukana mimi fulani, Mimi fulani. Hey, kama si fulani wa fulani. Have you ever heard those things? Why? There is power in the name. There is power in the name. Unanijua mimi ni nani? Before somebody says those things, they know. Anzi na wewe. Kuna watu wamewahi ambia ikatendeka. The only problem kwamba akiambia wewe ina backfire. Ah, no, but I'm talking to you today.
Amen.
If they tell you that, you know yourself. Amua. Kama ni mbaya, mtu mmoja aseme amen.
Bye. Amen.
Mwambie come, come baby come. Huh. Mwambie kama Miguna Miguna. Come baby, come. Leta uchawi nilete maombi. Lakini iwe unaomba. Usiseme si yeye ni mkali. You know, wewe unaweza tishia mtu mwambie wacha, hakuna kitu utafanya. Na wewe uombi. Walala usiku mzima kama gunia la maembe yale ya Ukambani. Lucy bado anakumbuka yale. Taura bado anakumbuka maembe ya Ukambani. Bwana asifiwe. Ehe. Pendo yuko hapa hata anasema mbona safari ya Ukambani haijatokea. Bwana Yesu asifiwe Pendo. Yaani alikuwa yualala, alipoamka akauliza maembe yameisha. Lorini ulikosa safari nzuri. Mimi mbona ukwenda hiyo safari jamani? Maembe yalikuwa pale mengi sana. Hawa watu waliyabeba vifurushi. Amua. Amua that I want to be a millionaire.
Amen.
I'm not just here to give you a rhetoric. I'm speaking that which. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
There are things you decide and you speak from a place of authority and they are implemented. Are you here with me? Decide. Kuna michezo mingi umekuwa nayo, jiambie never. This time I want to serve God like never before. Nataka kutunza utakatifu. Nani alikwambia pastor atakwambia tunza utakatifu? Ni wewe uamue unataka kutunza utakatifu, utaambatana na wewe.
Amen.
Wacha umang'aa mang'aa. Salimia jirani, mwambie wewe hapa.
Wewe hapa.
Kuna watu wako tu na tutabia chini ya maji. Listen, it is better people to think you are like this, but God knows you like this. You know, people can think about you anyhow. Praise the Lord.
Amen.
People can look at the way you dress, wanafikiria uko hivi. Kumbe Mungu anakuona tu. Lakini usikae mbele ya watu hivi na Mungu anakuona hivi. Haleluya.
Amen.
Angalia jirani, muulize uko hivi ama uko hivi.
Hivi ama kwa hivi.
Kuna mtu anajijua hapa. Hata hivi hivi tunavyosema anajijua. Mtu aseme amen. Ukimwona ameanza kulegea legea, mwambie kaa tisti, walegea nini? Anajifanya ni kama anataka kuangalia, hata kama kaa hivi, walegea nini hapa? Tutabia kamdomo hakana utukufu. Kuna watu mdomo yao haina utukufu wowote. Maneno yanatoka katika kinywa kile yameoza. Ati akishikwa na hasira anaropokwa kama mjinga asiye na roho. Mtu aliye na roho anatunza maneno ya mdomo, kwa sababu mdomo unabeba kifo na uhai. Wakati unaelewa you can decree something and they happen. Come down with your mouth, man.
Amen.
Hizo hasira rusha ndani ya bahari. Niambie, nani aliwahi kuwa na hasira akajenga nayo nyumba, bro? Angalia jirani, mwambie yeye, hizo hasira zako hazitoshi mboga. Mimi ni Mkisii. Unajua Wakisii wa finish. Ati sisi ni Waluhya. Wacha kudanganya watu, okoka tu Luhya na Ukisii ufanye nini? Ukutoke.
Wakamba sisi hatutukanangi mtu, lakini hasira yetu ni mbaya. Hiyo hasira yenu ikome. Ati mimi ni Mjaluo, mtu hawezi tu nipanda kwa mabega, si akupande kwa kichwa. Mtu hawezi nipanda kwa mabega, see your life. Huh? Huh? Oga, look at your neighbor and say, neighbor, tulia, okoka. In the kingdom of God, we don't do things like people do in the kingdom of the physical. Yesu akasema ukipigwa huku unageuza. Wewe hata uchunwe tu hivi. Kufanywa nini? Ushashika dera hivi. Hivi. You shall decree a thing and it will happen. Praise the Lord.
Amen.
I want to tell you, children of God, that by your words shall you be justified, and by your words shall you be condemned. Matthew chapter number 12, verse 37. Hayo maneno ya mdomo chunga sana, kwa sababu hayo ndiyo yatakufunga. Kwa wingi wa maneno mtu anafungwa. Polisi akikushika anakwambia usiongee, kwa sababu maneno utakayoongea yatatumika kinyume na wewe kotini. So learn to be slow. Kuna watu ambao kanisani hamna vita kabisa. Hapa mnakaa ni kama muongei kabisa. Hapa ni kama, yani wewe hapa, yani wewe hapa umeokoka kabisa. Hapa. Hapa. Ai! Hapa wewe unangoja Yesu arudi. Yesu hapa, hapa ndani. Yesu njoo unichukue Baba. Hapa ndani, hapa, hapa. Hapa tukisema wale wa kwenda mbinguni unasema Baba njoo unichukue. Mikora. Hapa ndani. Hapa ndani. Yani hapa ni Baba, chunguza moyo wangu. Hapa. Kanyaga hapa nje, hapa nje. Kanyaga wapi? Ile ukiritimba watu wako naye hapa nje. Angalia jirani hivi. Hapa nje. Siku moja praise and worship team, sijui alikuwa ni nani, walimaliza kupractice wakawa na hawakuniona. Hata wale hawachekangi nilishangaa, ndio wanacheka sauti ya juu wakienda hivi. Hapa hata huwezi sikia. Wako hivi. Nyinyi hapa. Hapa. Ukiamua kuchamba mtu wako, kumchamba, kumpepeta, kufanya nini? Wewe niangalie vizuri, we lijimutu wewe niangalie. Nakulisha, nakuvisha, mjinga, alafu aniletea upumbavu. Takuja uwa mtu hapa. Nani wewe hapa uwe mtu? Siku moja utakuja hii nyumba utapata mtu, nitakuwa nimeenda. Uende wapi? Soko yako ilianza kushuka, tulia. Uende wapi? Mama watoto kadhaa, kutishia watu. Uende wapi? Uende wapi? Zanzibar utafukuzwa. Hujui Kiswahili cha Zanzibar unaenda kufanya nini? Watanzania hawapendi wa Kenya. Utafika huko unasema niletee kwa sahani. Wanasema shikeni huyu. Shikeni huyu, hawa ndio walikuja kuharibu kura huko. Shika huyu. Listen, your mouth has got power. Kuwa mtu mzuri bwana. Hii ibada lazima iwe watu wanaenda mbinguni. Kama ulikuwa unafikiria ni deliverance ya kuangushana nako, I'm delivering your mind today. Gonga kichwa hivi. Ambia kichwa hivi. We, huyu wa kitambaa. Na Ambia watu wagonge, wewe unapuliza. Wapuliza nini? We are in church. Praise God. Nikisema gonga unafanya nini? Tunarudisha factory setting. Gonga hivi, sema kichwa yangu naomba urudi factory setting. Wale wa nywele inawasha na wasaidia. Gongeni. Gongeni. Wale nywele zinauma, nimewapatia nafasi ya kugonga, gonga. Factory setting. Become a person who portrays who you are. How can you be here and you are, there is what we call the spirit of duality. Roho ya kuwili kuwili. Hapa we ni mtu tofauti, pale nje we ni mtu tofauti. Samson, do you know Samson? Mtu wa kwanza wa kuangushwa na roho ya duality alikuwa ni Samson. Samson was a very strong person. Very strong. Actually, he was a judge. He was a prophet. He was a priest. Angalia. He was the strongest man to live. Lakini alikuwa kuwili kuwili. Watu wa kuwili kuwili wanaisha na aibu. Praise God. Watu wa kuwili kuwili wanafanyaje? Wanaisha na aibu. If you go to your home, and I'm very prophetic. If you want to know kama wazazi wako walikuwa two face, walikuwa two face, waangalie mwisho wao. Angalia tu mwisho wao. Kuna watu wanaenda kanisa na bado wanaenda kwa waganga. My friend, kuna kanisa, kuna SK, kuna Catholic, kuna haya makanisa, kuna watu wako ndani PAG, kuna watu wako ndani KAG, kuna watu wako ndani na ni wachawi. Na kuna watu wanaweza kuwa, by the way, nani alikuambia mchawi hawezi kuwa hapa? Unaweza kaa tu hapa na wewe ni mchawi wa macho. Ni nyoka hujafuga, lakini macho umefuga ya uchawi. Hii ya leo haina amani hii. Ukiangalia tu mtu hiyo macho hivi, mtu anashtuka, anaona roho wa giza ndani ya hiyo macho. Ukikuja tu uso hivi watu wanaona pepo. Ambia jirani, hebu kunja uso wako niangalie nione kama pepo iko hapa. Saa hii huwezi kunja. Saa hii hata ukijaribu neema yenye iko hapa, lakini kuna kajamaa fulani kalikuwa kafupi sana siku zetu zile za disco matanga, kafupi. Najua watu wafupi, Bwana Yesu asifiwe, watu wafupi. Yes. Msiniweke kwa watu wafupi, mimi si mtu mfupi kabisa, mniondoeni kwa hiyo list. Aka kajamaa kalikuwa kadogo hivi. Endi Ochanda. Kalikuwa kanakuuliza umenionea wapi? Ukimwambia si nimekuona tu hapa. Bas kamekuinua. Wewe ndio unatembeanga ukiambia watu mimi ni mfupi. Yaani anajua ni mfupi lakini hataki useme yeye ni my friend. Kama wewe ni mfupi, wewe ni mfupi. Kama una pesa, wewe hauna pesa. Wacha kujifanya uko na pesa na hauna. Ati mimi najiita maskini jeuri. Ujeuri na maskini vyote tunaviponya leo mahali hapa. Kuna mtu atalala njaa ati hawezi pigia dada ama ndugu simu kumwambia I need something from you. It is witchcraft. Hiyo ni hiyo, listen, hiyo ni roho inaitwa uchawi. Ati mashida zangu na kufanga na utakufa kweli. You must be delivered. Na mtu wa aina hiyo ni mchoyo namba ngapi? Mtu ambaye hawezi itisha kitu kutoka kwa mtu ni mchoyo. Na kuna roho za watu, naona watu 1 2 3 4 kama watu watano hapa ni wachoyo kama vifaranga. Mko hapa. Kuna watu wachoyo hapa. Hiyo roho ikutoke. Narudia, hiyo roho ya uchoyo ikutoke. Kanisa amekuja, kila akija ibada ni 50. Yeye sadaka yake ni ngapi? Hata akuwe na 5,000. Mungu amemsaidia. Unajua Siku hazifanani. And let me tell you, if you've never given sadaka ya 1,000 on this altar, you are not yet there. Kama tu hujawahi kuja useme leo nitatoa the highest note. The moment siku ile utaona madhabahu haya yanafaa kile cha maana kwa maisha yako, utaanza kuwa mtu wa maana. But I'm telling you the truth. Try it. Try it. One day I preached here, na Betty akasema, she was seated here. And I was preaching, nikasema ni wangapi wanataka ku honor this altar. I think Anna was in that group. By that time, hamwezi kumbuka, but I remember. There are ladies who came. Na Betty akatoa, mwingine akatoa, they were like four of them. On Monday, it was on Sunday. Betty akaniambia, "Papa, si uitishange tu 1,000 sadaka." Nikamwambia niitishe kwa nini? If God has helped you. Akaniambia, haya, angalia simu tithes. Nikajua pesa ngapi amepata kama alitoa ya ukweli. Praise God. And that week, that month, people were blessed. I challenge you. Usikuwe mtu wa minimum, kuwa mtu wa maximum. When God has given you money, give it maximum. You seal the loophole. Whatever you decree happens in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. I want you to learn to speak. To learn to do what? Nataka uwe mtu ambaye unajua kuongea. A silent believer will be overpowered by a loud storm. Mtu ambaye kazi yake ni kunyamaza. Hata ukizaa mtoto ni mgonjwa, amenyamaza. Ako njaa, amenyamaza. Saa zile za kuzaa mtoto anaanguka chini, amenyamaza. Mama, will you have peace? Mama, mnataka mtoto akizaliwa akianguka chini? Halo? Mtoto akizaliwa akifika chini, asipolia, anafinywa mpaka afanye nini? Nyinyi mnajua kwa nini mtu hulia akifika duniani? Wewe unajua kwa nini ulilia? Wewe hapa. Angalia jirani, mwambie wewe hapa ulilia hukulia? Akikwambia sijui, mwambie ulilia. Mashida zile mnapitia ndio hizo. Mtoto anaingia dunia analazimishwa, utalia bro. Huku hakunyamazwi. Finywa mpaka waa! Bas, karibu katika anga ya walio hai. Huku kuna shida na matatizo. Kuna njaa na baridi na mvua na joto. Hili la Mombasa hili. Mtu yeyote ambaye amenyamaza atashindwa na maneno. Unaweza kuwa uko na maneno yanakusumbua. Haleluya. Ndio maana naambia watu njoo unione. Kuna maneno huwezi ambia watu bwana. Na kuna maneno ambayo lazima uyaseme ya kutoke ukuwe na amani. What you don't confront you consent to. Kile huwezi kiface. Oh, nataka kuacha ulevi. Wale mnakunywa wine mko hapa. Nawaona tu. Mimi naonjanga tu kidogo. Niliacha kunywa sana. Huwa naonja nikikula nyama iende isiage nyama. Sijui hiyo science mlitoa wapi. Siku moja utakunywa Ijumaa na ulewe mpaka Jumapili. Na ukuja hapo ufikiria pombe iliisha, kumbe bado pombe iko. Unatembea tuna wenzako anakuuliza iko namna gani? Unasema naenda ibada. Unaona vile natembea hapo? Ukifika hapa ibada imeshika, unaanza tu hivi. Whatever you cannot confront, you consent. Kuna watu lazima waambie, hey, stop talking about me. Hallelujah. Naambia we, chunga line yako na mimi nichunge.
That's me. That's me. Mimi ukinikosea sitakutafuta kwa watu na kutafuta wewe. Ubadilike ama urafiki wangu na wewe ufanye nini? There are people you must tell. Wacha kuvumilia na tabia ambayo si nzuri. If you are in marriage, praise God. Kama uko kwa ndoa, kuna vitu lazima uambie mtu wako. Shida yenu ni kutoroka. Ni kufanya nini? Let me tell you my children. Ukitoroka mwanaume ambaye umeishi naye 10 years, kutoroka. Umeishi naye miaka ngapi? 10. Faithfully to this man. After 1 month, you still umeanza kumfikiria. Nani alikwambia kuanza relationship is easy? My friend, starting a relationship is not easy. That's why some of you, hata mkiulizwa jina unakimbia. Salimia mtu mwambie si wewe wanasema. Unaweza patana na mtu useme, hata heri baba Wafula, hata heri. Walio wanasemanga heri kule kwangu kwa kitambo. Praise the Lord. Ana wacheka hivi. Waondokea. Unaenda, si ndio? Huyu alikuwa tu na vituko zake, lakini hakuwa anakojoa kwa malazi. Umeenda umepata mwingine ako sawa, ako nje, ako sawa, tupesa anaro vipeni, mwaita vipeni hapa Mombasa. Yaani mtu kuliko aseme ana pesa anasema nina vipeni. Wachoyo sana hawa watu wa Mombasa. Ndio usimuombe, hawezi sema manoti, vipeni. Nina vipeni vyangu mimi. Basi umempata mtu ana vipeni vyake. Lakini sasa fika nyumbani. There is how you can see somebody outside. But the moment now you know this power, shetani tembelea huko. Vipeni vyako na mavazi yako tembelea wapi? Huko. Saa, it's not easy. Naomba Mungu. Kuna mtu anasema papa ameniona, sijakuona. Kuna watu hata dada ama ndugu yako anaweza kuwa ngumu sana kukaa na yeye. I was teaching here on Tuesday, nikawaambia kwamba kuna neema hutoka watu kwa sababu ya tabia. Nikawaambia kuna watu wanaweza enda hata kwa choo ya mwenzake ya nyumbani. Umeenda umekaribishwa kwa mtu kwa nyumba. Wewe unaenda kuchapa chapa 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 mikojo yako hapo kama mtu ujielewe, chapa chapa chapa. Na upigi maji, unatoka huko ni kama umekimbizwa. Na acha mikojo huko tena ya yellow. Saitani. Mtu anakuja anashindwa sasa, yani huyu mtu watu namuona kumbe ni mshamba hivi. If that person was about to open a door for you, anaanza kukuona kwa viwango za, am I speaking to somebody? Decency. Do your things meticulously. Be a woman of excellence. Love to do things in an excellent way. Hallelujah. Mtihani ya mbinguni kama mtaanguka, mimi mwalimu niko mbele ya syllabus. And I'm telling you this. It is true. Nawafundisha vitu ati mbinguni, mbinguni wewe utafika. Are you even sure kama utafika mbinguni? Wewe hapo. Guza jirani muulize, mbinguni wewe utafika, wewe hapo. Na hiyo makasiriko yako, guza yeye. If you don't speak over your life, circumstances will speak for you. Hey, Papa is giving you material. Kama huwezi zungumzia hali yako, mateso ya maisha itazungumzia maisha yako. Halo? Injira shiboleranga uchenda. Halo? Tondo banolilolera mwilia. Yaani hiyo ni misemo ya Kibaluya. Waluya wanajaribu kutisha watoto wao. Wanamwambia kama ni mtoto msichana, kila siku usiku mama akiamka amehepa jikoni.
Anakuja saa 7 kugonga mlango, anapata hii mlango imefungiwa nje. Akifungua anapata pilo na blanketi imefunikwa kama mtu na mtu mwenyewe hakuna. Mna watu hapa mlifanya hizo vituko na hamjatubu, mko hapa. Yes, you are here. You used to do those things. Unatoka kwa nyumba unaenda kwa boyfriend na hujaambia mtu. Huyo mama asubuhi wewe ati sasa umerudi saa 11, ati sasa umeingia unajiona mwerevu kabisa tena ndio unaamka ukicheka cheka. Mama anakuambia sikiza, ni mimba itakutuliza dada. Mimba ndio itafanya nini? Itakutuliza. Maneno yako ya kutoka usiku na kurudi vile na kuona na usikie, zunguka zunguka, utaonea mbele. A quiet. If you don't speak over your life, circumstances will speak for you. Usingoje matatizo ikuongelelee. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Tatizo. Jemo, Bwana asifiwe mwanangu. Ukikatazwa tusichana na usisikie. Ha? Utakuwa ndio wamekasima hivi kaka kamoja kameingia niko mimba. Mkiwa bado mwasuluhisha, mwingine amekuja na polisi. Ukiwa hata ya polisi maneno, circumstances. Kila mwanaume unayepata, hana pesa. Mimi nataka mtu wa pesa. Nataka wa nini? Na ni mikono tu peke yake unajua kulegeza. Peke yake hakuna cha maana uko nacho. Nataka wa pesa. Hauna la maana unafanya. Bro, tafuta mtu hapa akuchukue. Nyenyekea. Nataka wa pesa. Unazo ngapi? Una ngapi wewe? Una vipeni? Kaa na vipeni vyako. Mtu mmoja aseme amen. Kaa na nini? Na vipeni. Tulia. Nataka wa gari. Na una driving license, wataka gari la wenyewe kufanyia nini? Hata ukipata huyo wa gari sasa amekuja anasema darling, gari hilo. Gari. Na uliomba wa nini? Si utafuta driving license kwanza bwana. Wangapi ni madriver hapa? Wasichana wote drivers mikono juu. Na uwe na renewed license. Kuna mtu alijifundisha gari miaka 10 ilipita. Nione wale mlijifundisha miaka 5 6. Lorini yako ni ya mwaka gani? License. Umerenew? Enda pigwa picha mwanangu. Hiyo kwanza haiko kwa system. Marion yako ya lini? Ulirenew mwaka gani? Kama haiko kwa kichwa, haiko kwa system. Nyinyi mkienda kwanza mtafanyia interview kwanza. Kama mimi nimeenda kurenew, wakanifanya ni kama sijawahi kuwa dereva. Ni upya bro, yako umerenew. Huja renew. Huyu yake. Pastor Lawrence yako umerenew. Ambia Pastor Dennis aenda renew. Kwanza huyu kurenew ni mimi nilimwambia boss, hii yangu uendeshe ukiwa una driving license legit. Ndiye akaenda. When you are praying something, you align with your prayer. Praise the Lord. Hakuna mtu anaweza sema baba nyesha mvua chakula imee na hujapanda. You must align. Don't wait circumstances. Lord, I want to get married. Lord, I need a job. Lord, but you are not working towards that which you are praying. You must walk by faith, not by sight. My children, listen. Confront every situation that is eating your life. Ambia tu magonjwa toka kwa mwili wangu. There is how you can just tell it, get out of my body. Wacha kuita magonjwa yangu. Hiyo hali ya boma lenu, confront it. I confronted my father's house with a word of mouth. Nikasema it is true. There are elements of poverty around here, but I will not be poor in the name of Jesus, you must confront that which you don't consent to. For whatever you don't confront, you consent. When you go to the court of law, a lawyer will be representing you. For example, akikaa chini na lawyer mwingine amesema huyu ndiye mwizi, the prosecution. Hallelujah. Inasema huyu ni mwizi na sheria inasema waizi kama huyu, kwanza atakuita vibaya vibaya. Judge yeye halalii upande yoyote, itategemea vile utatetewa. Wako anasimama sema objection. Hello? Judge anasema sustained. Akisema sustained, ile makosa umenenewa yote yanawekwa nini? Jesus is our lawyer. You don't know what I'm talking about. The devil has been giving you fear. Kuna maneno umeogopa kuyaongea. Kuna vitu umeacha kuviombea. Kuna vitu umeacha kukemea. Kuna vitu unasemanga hii ni ya boma yetu. Hiyo ya boma yetu ndio inakukula. You must stand as an individual. Na useme hata ya boma yetu sitaki. Mimi nataka ile Mungu ameniletea as a person. I declare in the name of Jesus. Shetani akijaribu kupinga, Yesu anasema objection. Shetani akiuliza why, Yesu anasema because huyu amekombolewa, huyu amenunuliwa, huyu amesamehewa na huyu amebarikiwa. Somebody shout amen.
Amen. Amen.
I declare as a prophet over your life, whoever said something negative for you, aliyenena mabaya kwako, kwa ndugu yako, kwa watoto wako, anisikie akiwa hai ama mauti, kwamba umebarikiwa wewe.
Oh yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Ni rahisi kuamini kwamba utakufa, lakini leo nasema utaishi.
Amen.
Utaishi kutoa ushuhuda katika ya nchi ya watu walio hai.
Amen. Amen.
No premature death for you.
Amen. Oh yes.
Yes, they can be delayed, but it is not a denial.
Amen.
Amen.
Did you hear what I said?
Oh yes.
You can delay, but it is not a denial.
Uh-huh.
Amen.
Wakati Sara ameambiwa na malaika, hata kuwa anaambiwa yeye, pakaambiwa mumewe jioni kama saa hii kwamba mwaka ujao nikipitia kutakuwa na mtoto hapa. Sara akasema Waibrania ni kama Wabaluya.
Amen.
Alicheka kibaluya baluya. Ehe, hata huyu anacheka, ananisaidia kucheka. In the name of Jesus. Are you here with you? Are you here with me? Malaika akauliza Ibrahim, mbona bibi yako anacheka? Sara akasema mimi sijacheka alipoulizwa. But next year, I am speaking to somebody today here. I hear something prophetically for you.
Amen.
Kuna watu hapa next year.
Mm-hmm.
Listen to me, my children. Kuna watu hapa next year.
Amen.
You'll be commanding things.
Oh yes.
Amen. Amen. Amen.
Next year, you will be very busy.
Amen.
Amen.
Some of you will just tell me, Papa, listen, allow me support the ministry na nikuwe nakuja Sunday because hapa katikati naenda Dubai, nimerudi, naenda Uganda, nimerudi.
Amen. Oh yes.
Amen.
Somebody receive that impartation today.
I receive it in Jesus' name.
Some of you, the moment you know how to confront that which is eating you, you stand upon it.
Uh-huh.
Unapoelewa tu kusimama kinyume na kinachokusumbua, unapata madaraka juu yake.
Amen.
Amen.
Ninanenea mtu jioni ya leo, you will not die poor.
Oh yes.
Amen.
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 You and your children,
Uh-huh.
you are exempted from poverty.
Amen. Amen.
Amen.
Somebody raise your right hand and say, from today,
From today,
Today,
whatever I do shall prosper.
whatever I do shall prosper.
Wherever I put my feet,
Wherever I put my feet, I shall prosper.
I shall possess. Receive this impartation.
I receive it.
I
Have you ever seen people, as I finish, kuna watu kupata kazi sio shida. There are people getting a job is not a problem. Anafutwa, anapata. Anaacha, anapata. But then, can you count anything these people have done with whatever job they have?
It is not for everybody to prosper. I saw a watchman who has a PhD now. Alianza kujifundisha na mshahara ya watchman. But how many children of rich people refuse school?
Amen.
Ni watoto wangapi wa matajiri pesa iko? Anabebwa na gari kupelekwa shule mpaka na bodyguard. Anaambiwa kaa hapo ubebe huyo mtu. Analipwa mshahara. But they refuse. It is not for everybody. Praise the Lord.
Amen.
And I'm not being personal or in any way am I not trivializing your existence as a woman, as a man. How many people unaona wako very handsome na hawana mabibi? Some of them walijaribu ndoa zilikataa. Wangapi wasichana warembo? Na siongei juu ya nyinyi hapa. Warembo, TV za kitambo, kizungu kinaporomoka, nywele zikiachiliwa zinaenda hivyo, lakini hawajapata mahali pa kutulia. It is not your mistake. Acha kushinda ukilia, mimi nitaolewa wapi? Mbinguni hakuendi walioolewa peke yao. Wewe tulia hapo, bora uwe mtakatifu. Pakija mtu sawa, pasipokuja mtu haleluya. Halo, hata Naomi hakuwa na mtu. Aha, si ndio? Na usikae kama huna mtu na unao watatu. Shida ni kukaa ni kama huna mtu na uko nao wangapi? Na wengine hata huwezi taka wajulikane kabisa, shetani ashindwe. Mbona yani ukiona simu ya mmoja, kuna mmoja akikupigia, huyo ndio saitani. Sitaki huyu siye akijua mimi hiyo kanisa sitaenda tena. Na nakwambia hivi, kwa wiki 3 zijazo kuna watu nitachamba hapa. Kwa wiki 3 zijazo nimeweka rada. Kuna satellite nimeweka milangoni hapa. Nimeanza kuchukua data and I'm telling you, kuna watu nitawasimamisha hapa. Nitakutajia jina hata kama utakataa mbele ya watu. Kwa siri kama Nikodemo utakuja uniambie, papa hapo umeniona, lakini I'm telling you. Tuna rada nimeweka. Jana usiku nimeamka naona watu wanaingia kanisa na watu naanza kuwaona wengine wawili wawili. Wa pili akikuja anakwama mlangoni. Kuna watu wenu wamekwama hapa mlangoni, hapa nje. Hapa nje. Wengine washatumiwa SMS, urudi na uko hapa. Unatuma SMS ya nini? Nitashikwa hapa. Pendo, Bwana asifiwe. Nakwambia nishaweka kamera. Kamera yangu iko hapa mlangoni. Kwa wiki 3 zijazo, watu mtoke hapa mwanze kujitakasa. Nishawaambia kuna watu wanakaa hivi, kumbe hawataki kupatikana kwa makosa yoyote. Nikawaamua hata nikimuita roho inaenda brrr. Nitawaita wote hapa na nitawapanga hapa, nitawauliza swali, mtasema ama niseme? Maureen, mbona wacheka mwanangu? Sina maneno na wewe. Praise God. Lorin, uliza Maureen anacheka nini? Rafiki yako sana yule. Hallelujah. Betty, Bwana asifiwe. You see? Mbona marafiki zako wacheka wote hivi? Do I have to know what I don't know? Baba, na kamera zile nimenunua za kiroho, Nikizoom hivi, kama ni Mjaluo nitakwambia huyu jamani Mjaluo huyu. Tazoom hivi. Tazoom hivi. Nikuulize wewe, uliniambia uko na Mgiriama huyu. Oh, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu. Simama kila. What you don't confront, you consent. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What you don't, what's happening? Yaani kuna watu hapa wako na maboyfriend wa Jaluo. It's okay. It's okay. It's okay. Siko huko, mimi nishatoka huko. Mimi niwaambia kuanzia leo mjitenge kabisa. Mjitakase sababu sasa wiki tatu zijazo. Papa mimi hapana, papa, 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 papa. Hapa hapa. Taweka. Uko na bwana, nimeolewa. Na huyu jamaa huyu naona upande hapa ni nani? Papa, hakuna. Na kulima pawa unaanza kuongea mwenyewe. It's not a joke now. Tuko na service ya tarehe ngapi mwezi wa 5? 31st May. Praise the Lord. Tunaleta wazazi. Kuna maneno wazazi watafungulia watu hapa. Anza kuplan. Kama nyumba unayoishi ni ndogo, BNB ni 1500. Kama ni mama, weka yeye hapo Jumamosi, akuje ibada Sunday, Monday pandisha yeye gari. Hiyo gharama haiwezi kuwa nyingi ukicompare with the blessings those people will speak over your life. Praise the Lord. Inua tu mkono. How many of you are happy tonight? You declare a thing and a thing happens. Can you declare what you want? Can you declare what you want? What do you want? Sema hicho kitu unataka. Sema hicho kitu unataka. Sema hicho kitu unataka. Somebody speak it. Speak it. Speak it. Speak it. Speak it. Speak it. Speak what you want. Speak it. Speak it right now. Speak it. Speak it. Speak it. Speak it. Amen. The Bible says, Matthew 18:18, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Simple. Kile unafunga hapa mbinguni kimefungwa, na kile unafungua mbinguni kimefanya nini? You must learn to talk the language of God. The language of God is that everything is possible. So you speak it and believe it. I gave you a story. One morning, my wife asked me, the year 2005, April. I don't know the exact date, but it was 2005, April. My wife asked me, what are we going to eat today? I was a pastor by then. Bibi ya mtumishi anamuuliza leo tutakula nini? We were not good financially. We were not okay. I answered her as a man of faith that today shall look after itself. Amen. I never doubted my words. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Masaa ikiwa imefika saa 8, I received a call. Some of you by 2005, you are not on the earth.
Or you are too small. Na wengine mlikuwa hamna simu. Hata mlikuwa mkipata simu mnaweza haribu juu mlikuwa watoto by that time. I climbed my bicycle. Nikaenda, yule ndugu alikuwa siku ya kupanda. Akaniambia, come and pray for my seed before I start planting. When I finished praying, he said, don't go. Let me finish. Nitakuescort. So I was around up to 3 something because kazi yangu ilikuwa kuomba na kulikuwa na wafanyikazi kwa shamba. And the guy was a businessman. He was among the people in church ambao walikuwa wanasaidia ile kanisa tulikuwa. Akanipeleka kwa duka yake na akachukua box bila kumuuliza, akapanga maziwa. Hey, ogagodo. Akapanga unga, akapanga mkate ile kubwa, na hatuna watoto by then. Akapanga, tulikuwa na vitoto haviwezi kula yake. Sema una watoto, unajua ni watoto wa kunywa uji. Unga 4, maziwa 7, hiyo ni full week. Ona vile siku inajiangalia. Mkate kubwa, na unajua nyumbani mtu hawezi tupa mkate. Mkate mnatupanga hii Mombasa. Nyumbani mkate inaliwa mpaka ifanye nini? Iishe. Kuvikwata. Tunaiweka tu kesho tunakula mpaka na sasa utaweka mkate kwani iko na nini ndani? Mkate inapitwa nayo. Nimetoka kulimia watu kwa miwa. Mkate hata mzima mimi mwenyewe naweza malizana naye. Mafuta ya kupika. Akajaza box ngapi? Vitu vya nyumbani. Mimi kuanzia siku, from that day I stopped doubting God because of my situation. Ninakuencourage hapa. You might be somewhere you are doubting God. Unajiuliza na Mungu huyu yuko. Wacha hiyo siku ijiangalie. Walk into it like you don't care what is happening, but take steps of faith. Am I speaking to somebody today? Nilipofika nyumbani nikaambia mama, siku imejiangalia. From that day we never lacked. I'm telling you, we never lacked. Huyo jamaa alikuja akatununulia mbegu, kapatana na mtu mwingine nikamuombea, siku anajua anafanya bunge, akaninunulia mbolea, tukapanda. First harvest was 16 bags. Nyumba ya watu wangapi? Njaa ikaenda up to today. I'm speaking to you. Stop doubting God. Whatever is delaying, whatever is not happening, leave it to God and walk into the principles of faith. Hallelujah. And one day you will give a testimony. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
sema,
Asante, ewe Mungu wangu.
unasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema.
Asante, ewe Mungu wangu.
I declare you are blessed.
Amen.
I declare you are highly favored.
Amen.
I declare your season of waiting is over.
Amen.
I declare that finances are going to locate you.
Amen.
I declare I declare right now that whatever ate your parents, kile kilichosambaratisha wazazi wenu hakitawasambaratisha.
Amen.
Natangaza kwamba tabia yoyote isiyokuwa ya Mungu ndani yako ambayo imekuwa imechukua nafasi, kuanzia leo tamaa ya hiyo tabia ndani yako inakuondokea.
Amen.
Whatever you are addicted to that is illegal in the kingdom is hereby broken from your heart.
Amen.
I declare a blessing over you that shall overflow to the children of your children.
Amen. Amen.
Every shame is turned to fame, from grass to grace, from bottom to the top, from the tail to the head,
Amen.
from backwards to forward,
Amen.
from behind to front is your portion.
Amen. Amen.
Whatever was not working for you, tomorrow as you go at the marketplace,
Yes.
Oh, yes.
the anointing that was upon God's people, the anointing that was upon Abraham, Isaac, and Jacob shall locate you.
Oh, yes. Amen.
I break any spirit inherited from your forefathers.
Amen.
Today, you become a testimony.
Amen.
Today, you become a testimony.
Amen.
Every project in your life
Yes.
that is delaying, today I kickstart it now.
Oh, yes. Amen.
Every divine helper, wherever they are, I declare they shall locate you.
Oh, yes. Amen.
I declare they shall locate you.
Amen.
Receive new grace at the place of work.
Amen.
Receive grace at the place of work.
I receive.
Nyota yako iwe kama ya Yusufu na utafutwe na wakubwa.
Amen. Amen.
Anga yako imefunguka.
Amen.
Grace is upon you.
Amen.
Shame is removed.
Amen.
Somebody say, "Oh Lord,
Lord,
show me mercy.
show me mercy.
Have mercy on me.
Have mercy on me.
I repent all my sin.
I repent all my sins.
Thank you for forgiving me.
Thank you for forgiving me.
Thank you for delivering me.
Thank you for delivering me.
Thank you for redeeming me.
Thank you for redeeming me.
Asante kwa kunikomboa.
Asante kwa kunikomboa.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kunisamehe.
Asante kwa kunifutia makosa yangu yote.
Asante kwa kunifutia makosa yangu yote.
Leo mimi ni mbarikiwa
Leo mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Somebody put your hands together for Jesus. Tunaingia Pasaka. We were not prepared for, or we did not sit down for a moment. Sorry, we are going more deeper into the night. But what I wanted to say is that we didn't have anything as far as the Easter is concerned because tunajiandaa na ugeni mkubwa ulio mbele yetu. We could not divide our attention to this, na tuko na watu wanakuja. That is where our strength is. Praise the Lord. Secondly, our brother Solomon is here from Uganda. He's a son to Prophet Simon. How many of you remember Prophet Simon? Yes, his son is here with us to do something with the media. And I know the very many days he will be here, ataondoka kama mahali hapa pamesimama. So I request, if you sure that you want to train into the media, he's here. Amen. Praise the Lord. Basi yani wale vijana wenu wale waanze kukuja hapa. Walikuwa wanakuja wapate mtu. Are they there? Yes, tell them to come. Now we have full-time teacher. This is This is a TV editor. He's not a small boy. He's a graduate. From which university, sir? Which university? Makerere. Na wewe mwenye sikia. Na wewe wa Shanzu High School hapa. See you alive. Come and train. Wamama, watu wazima. People who can offer their time to, because if I train somebody who is here, I benefit. Mi nataka watu wazima muingie kwa media. Hallelujah. Vijana na watu wazima waingie wapi? Kwa media. So that tukue na watu ambao kuna watu hata kuanzisha hii TV iliwashinda. Is here. Secondly, he wants, akipata watu wengi ataanzisha darasa la videography, photography, editing, AI, all of them, design, what, those things, graphic and design, zote. We, niletee huyu mtu hapo. Huyu anaangalia. Maureen, Bwana asifiwe. Huwa unafanya, kuna kibarua unafanya nyumbani? Not yet. Nikupata umekaa kwa nyumba na kuna mtu akufundisha watu wa media hapa. Nimekutuma wewe, sijamwambia, nimekutuma. Mwambie nimesema she should come and be here. Ukiwa hapa 3 weeks ujue video editing. Siku hizi watu wanakula pesa online. Praise God. Yeah. Sina la kusema. Mama amewasalimia na amesema niseme asante kwa wale ambao wametoa fedha zao kwa ajili ya yale matanga. Wanaelekea Kisii. The last time tumeongea amekuwa Narok. So safari ilianza, wataenda mpeleka watu wako wanasema kustiri. Wataenda mstiri mwenda zake kesho. Amen. So wale ambao mmetoa na kuchangia matanga yale, Mungu awabariki sana. Huyu ndugu ambaye yuko hapa kamati, nawaomba okay. Praise the Lord. Acha niseme kwa Kiswahili ndio asisikie. Anasikia Kiswahili cha mbali, lakini wacha niseme cha Mombasa. Wacha niseme cha Mombasa hiki akielewe. Mwasemaje hapa? Mko chonjo, sio? Sikiza. Kama kuna mtu unajua wherever you are, ama kuna mahali unaishi, kuna nyumba inaweza patikana, nyumba rahisi tunaweza ichukua, aketi, tutailipa like one full month. Sio nyumba ya BNB, nyumba ya kukodisha like single, yes. Na isiwe mbali kutoka hapa. Pawe mahali anaweza kuja na atoke jioni akienda bila wasiwasi. Nione haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Are we on the same page? Yes. Yes. Thank you. Tutoe sadaka zetu. He Baba, he Baba, he Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Pastor Dennis, ombea sadaka. Mungu akubariki sana. Tusimame tunapotoa matoleo yetu. Na pia kama uko na fungu la 10 usiende nayo. Kama una sadaka ya shukrani, kuna dhabihu, toa tu kwa madhabahu haya na Mungu atakusaidia. Amina.
Thank you, Father, and we give you all the glory, Jehovah. I speak a rare blessing.